Mei 16, 2025 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa mkoa wa Shinyanga. Shule ya sekondari ya wasichana Shinyanga inafanya mahafali yake ya kwanza, ikionyesha mafanikio ya juhudi za serikali na jamii katika kuinua elimu ya mtoto wa kike. Shule ya sekondari ya wasichana Shinyanga ilianzishwa mwaka 2023 kwa lengo la kutoa fursa bora za elimu kwa wasichana, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali kuimarisha elimu ya mtoto wa kike na kupambana na changamoto za kijamii kama ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia. Mahafali haya ya kwanza ni ushahidi wa mafanikio ya shule hii. Mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Anamringi Macha, ameongoza sherehe hizi, akisisitiza umuhimu wa elimu ya mtoto wa kike katika maendeleo ya jamii.
Wanafunzi oye! La kwanza tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya tukaweza kuwa hapa sote siku hii ya leo kwa ajili ya mahafali hii ambayo ni ya kihistoria kwa kuwa ni ya kwanza tangu kuanza kwa shule hii. Mama Samia muda wote wa uongozi wake amekuwa akimthamini sana mtoto wa kike, amekuwa ni mchango mkubwa na kuona kwamba mtoto wa kike anapata haki sawa katika jamii, ikiwa ni pamoja na elimu, na ujenzi wa shule hii ni mojawapo ya kielelezo cha kutaka watoto wa kike wapate elimu. Tunayo mifano isiyokuwa na mashaka jinsi wanawake ambao wamepata nafasi ya kuelimika wanavyoshiriki vilivyo katika kutumikia taifa letu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uongozi.
Wahitimu wa kwanza wa shule hii wanatoa ushuhuda wa jinsi elimu imebadilisha maisha yao na kuwapa matumaini ya maisha bora.
Shukrani zangu za dhati nipende kuzitanguliza kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwani yeye ndo ameweza kusababisha sisi kuwepo hapa kwa kuwa ameweza kutujengea shule ya kisasa yenye miundombinu bora na ya kisasa na zaidi mazingira bora ya kujisomea. Ameweza kutujengea madarasa ya kisasa, vifaa vya kisasa vya kusomea, pia maabara ambazo tunaenda kufanya mambo mbalimbali ambayo pia yanaweza kutusaidia katika maisha yetu tunapotoka hapa. Hii elimu ambayo tumeipata hapa Advance inatusaidia katika career zetu ambazo tumeweza kujiwekea tukiwa tunasoma hapa. Maana yake tulivyoingia hapa tulikuwa tuna malengo, tukiangalia kabisa shule yetu ni ya kisayansi, wengine walikuwa na malengo ya kuwa madaktari, wengine wakemia wakuu na mainjinia. Kwa hiyo hii elimu ambayo tumeipata hapa itatusaidia zaidi katika kwenda ku accomplish kile ambacho tumeweza kukiweka, kuwa mainjinia, kuwa madaktari, wakemia wakuu, manesi na watu wengine wakubwa sana katika serikali yetu. Napenda kuwasilisha, asante.
Binafsi mimi hapa na malengo yangu ni kuwa injinia mkubwa sana Tanzania na hata nchi zingine. Lakini kupitia shule niliyoisoma hii, ninaweza kuona kwamba ndoto zangu zinaenda kufanikiwa kwa sababu vitu vingi, uongozi bora uliopo katika shule hii, lakini pia uongozi wa Mama Samia, miundombinu kiujumla, kwa kweli ni mizuri na namshukuru sana.
Mahafali haya ni mwanzo wa safari mpya kwa wahitimu. Ni ushahidi wa jinsi elimu ya mtoto wa kike inavyoweza kubadili jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa mapenzi ya Mungu tunategemea wanafunzi hawa 73 watafaulu kwa kiwango cha juu. Narudia tena, tunategemea wanafunzi hawa 73 watafaulu kwa kiwango cha juu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwani Tumewaandaa vyema na wote wataendelea na masomo yao ya elimu ya vyuo vikuu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa jamii ya Manispaa ya Shinyanga na ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Shinyanga Mheshimiwa Alexius Kagunze kwa kukubali kutoa kibali shule kujengwa ikiwa na lengo la kuwasaidia na kuwaokoa watoto wa kike kupata elimu bora.
Katika kuendeleza juhudi za kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu bora na mazingira salama ya kujifunzia, shule hii mpya ya kisasa imejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Ujenzi wa shule hii ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumkomboa mtoto wa kike kupitia elimu. Shule hii si pekee bali ni sehemu ya mpango wa taifa ambapo mikoa yote nchini imepata shule za aina hii, ikiwa ni ishara ya dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha elimu jumuishi na yenye usawa kwa watoto wa kike nchini Tanzania. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na kusoma kwenu nami Johnson James.